Kweli tunashukuru serikali ya awamu ya tano ya Rais Joseph Pombe Magufuli, sisi kama vijana kuweza kutusaidia kuweza kupata mkopo wa bodaboda au pikipiki, ambapo sisi tulikuwa tunaweza kutumia pikipiki ambazo zilikuwa ni za tunapata kwa matajiri, ambao tunakuwa tunaweza kuwa tunarejesha kwa kila baada ya wiki, ambapo kiwango hicho kilikuwa ni kikubwa.
Kwa kweli sisi kama bodaboda tunashukuru sana kwa halmashauri yetu kwa kutuona vijana kwamba ni kipaumbele au ni nguvu ya taifa kutuwezesha kutupa mkopo wa thamani ya milioni 290. Mikakati tulionayo kama kikundi, tutahakikisha kwanza, moja, mikopo hii inanufaisha maisha yetu. Pia tutahakikisha kwamba tunaweza kurejesha mkopo huu ndani ya muda tuliopangiwa na serikali kwa ajili ya manufaa na watu wengine ambao hawajapata mikopo hii.
Nitumie fursa hii kuwapongeza sana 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 viongozi wa wilaya ya Kaliua, wananchi wa wilaya ya Kaliua kwa kuwa mmekuwa vizuri sana katika utoaji wa hii 10% kwa walengwa. Hongereni sana sana. Nyie mmekuwa shamba darasa kitu kwa mkoa wa Tabora, kwa taifa la Tanzania. Mama Samia Suluhu aliwahi kuja hapa kipindi cha nyuma akawapongeza, na mimi leo nimekuja kuwapongeza. Mnafanya vizuri mno, na ni rai yangu kwa halmashauri zingine ndani ya mkoa wa Tabora waje kujifunza namna bora ya kufanya upambuzi yakinifu na kujua jinsi gani ya kuweka vipaumbele, lakini vipaumbele ambavyo vinaendana na sera, mipango, sheria, taratibu na kanuni za nchi hii. Ndugu zangu, swala la 10% sio mjadala, ni swala la kisheria. Iko mifuko kwa mfano ya maendeleo ya vijana, Youth Development Fund. Iko mifuko ya kitaifa ya maendeleo ya wanawake, Women Development Fund. Mifuko ya taifa ya kuendeleza wajasiriamali, National Entrepreneurship Development Fund, na mifuko mingine ambayo kimsingi inatakiwa ichagize jitihada za halmashauri kuhakikisha kwamba tunaondosha umaskini, tunajenga matajiri wengi, tuna improve maisha ya wanakaliua, maisha ya Watanzania. Sisi kama mkoa kwa kushirikiana na wizara husika tutahakikisha tunashinikiza hii mifuko ili ishirikiane na 10% inayotolewa na halmashauri kuona kwamba tunafanya mapinduzi makubwa sana ya kimaendeleo ya kiustawi wa taifa letu la Tanzania, mkoa wa Tabora na wilaya ya Kaliua, kwa kutumia hizi fursa zilizoko katika taifa letu la Tanzania. Sina shaka Kaliua mtatengeneza mabilionea wengi muda sio mrefu. Mimi sina shaka Kaliua mtaendelea kujitoa kimasomaso mkoa wa Tabora ndani ya taifa la Tanzania. Ushirikiano mliokuwa nao ni mkubwa mno hata katika utekelezaji wa shughuli za maendeleo, lakini serikali ya mkoa tutaendelea kuwapatia ushirikiano. Tutahakikisha fursa zinazopatikana ndani ya taifa la Tanzania katika ngazi ya taifa, kwa kweli kwenu nyie, kwa sababu mmeendelea kufanya vizuri, tunawapatia kipaumbele ili kisiwe kikwazo kwenu. Tutahakikisha mipango yenu inaenda vizuri, fedha zinakuja kwa wakati, lakini tutatoka nje ya boksi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa muhtasari, kwa mwaka kuanzia 2014-15, kwa miaka mitano iliyopita, halmashauri hii imetoa jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 490 milioni 449 na 250 elfu.
Na fedha hizi zimetolewa kwa vikundi takriban 330. Vikundi hivyo ambavyo vimepatiwa fedha hizi kwa kipindi cha miaka mitano vya vijana vilikuwa ni vikundi 128 ambavyo vilipatiwa shilingi milioni 772,450,000. Kwa upande wa wanawake vilikuwa ni vikundi 177 ambavyo vilipatiwa takriban shilingi milioni 605,300,000. Na kwa upande wa vikundi vya walemavu vilikuwa ni vikundi 25 na vyenyewe vilipatiwa shilingi milioni 71,500,000. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kipindi hicho hicho cha miaka mitano halmashauri imefanikiwa kurejesha kiasi cha shilingi milioni 372,646,700.
Leo tarehe 18 mwezi wa 11 2020, Halmashauri ya Kaliua tumekabidhi mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 290. Fedha hizo zimekopeshwa kwenye vikundi 45 vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, ambapo kati ya hizo fedha milioni 290 kuna milioni 72 ambayo tumewanunulia vijana pikipiki 30. Kwa pikipiki 30 hizo zinafanya jumla pikipiki ambazo tumekopesha mpaka sasa kufikia 64. Mikakati yetu ni kuhakikisha kwamba kwanza tunavifuatilia vikundi vyote ambavyo tumevikopesha ili tuhakikishe vinarejesha kwa wakati na hatimaye fedha zile zitumike kukopesha vikundi vingine, kwani fedha hizi ni za mzunguko na madhumuni yake ni kukopesha vikundi, zinarejeshwa, zinakopeshwa tena. Halmashauri ya Kaliua inalenga sana kwenye viwanda. Tunakuwa na vikundi vya kimkakati ambavyo vina mlengo wa viwanda. Tunafanya hivyo kwa ajili ya kukuza ajira. Unapoanzisha viwanda kuna ajira kubwa sana inapatikana, ajira nyingi sana zinapatikana. Kwa hiyo watu wengi wanaweza wakanufaika kupitia kile kikundi endapo watakuwa wameanzisha kiwanda. Lakini pia tunatarajia vikundi hivi vinavyokopeshwa vinufaike na viimarike, na hatimaye tuone mwana kikundi mmoja mmoja au kikundi kimetoka hatua moja na kuelekea hatua nyingine kupitia mikopo.